Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana ameweza kuchukua picha moja kutoka kwa Zari the Boss Lady, picha ambayo amepiga akiwa na mtoto wake mkubwa Pinto, na watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady inaonekana anampenda sana mtoto wake wa kiume kuliko hata yule wa pili, na yule wa tatu na wengine wale wa kiume, na pia anampenda Tiffah. Yaani wanadai kwamba Zari anapenda watoto wawili sana. Anampenda mtoto wa kiume wa kwanza ambaye ni Pinto, lakini anampenda mtoto wa kike ambaye ni Tiffah, kwa sababu Tiffah ni wa kipekee pale, ni yeye peke yake. Watoto wa kiume wapo wanne, lakini wa kike yupo yeye peke yake Tiffah, ndio maana anapendwa sana. Ya unawezekana ukweli ambao haupingiki kwa sababu huyu ndio mtoto wake wa kwanza, alafu pia mara nyingi sana Zari huwa yuko very proud na huyo mtoto kwa sababu matokeo yake ya shuleni huwa anafanya vizuri, mara kwenye mambo ya mchezo anafanya vizuri, mara nizamu anafanya vizuri. Hatujawahi kuona na posti nizamu ya Lil Q kwamba si kapewa cheti cha hivi na hivi ni mtoto mzuri, au matokeo yake darasani ka win, kashinda, kafikia, kapata ufaulu mzuri mpaka kutangazwa na chuo, au kwenye uongozi wake labda ni kiongozi. Lakini huyu mtoto huyu Pinto kwenye uongozi wa chuo si shule kule anakuwa anafanya vizuri mpaka anakuwa anapewa cheti cha best student. Mambo ya nidhamu, mambo ya darasani, mambo ya michezo, anakuwa ni mshindi mara nyingi. Kwa hiyo ndio maana Zari yuko very proud na mtoto kwa sababu ana vitu ambavyo ni tofauti na watoto wengine, ndio maana unakuta anampenda sana. Lakini vile vile ni mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo cha kwanza siku zote unakuta kinapendwa sana. Ndio maana wengine wanasema kwamba sometimes mtoto wa mwisho na wa kwanza huwa ni wanakuwa na akili zao ambazo za kijinga kijinga, za kudekezwa dekezwa. Wa kwanza anakuwa anadekezwa kwa sababu alipozaliwa alilelewa katika malezi fulani vya kudekezwa vile nini. Lakini wa mwisho pia anadekezwa kwa sababu ni katoto ka mwisho. Katoto ka mwisho kaacheni jamani, malezi mkikapiga tu kidogo, mwache mtoto wangu wa mwisho. Kwa hiyo unakuta sasa watoto wa mwisho wanakuwa wanapata bahati. Lakini kwa Nillan kidogo nakuwa utofauti kwa sababu Nillan, huenda Nillan angekuwa ndo wa kike, alafu Tiffah alafu ndo wa mwisho, alafu Tiffah ndo Nillan ni mtoto wa nne, basi huenda tungekuwa tunaongea mengine kabisa kwa Tiffah angekuwa mtoto ambaye anadekezwa sana. Japo mpaka sasa anadekezwa anapendwa sana. Sasa Juma Lokole bana kaja kaposti hii picha ya Zari the Boss Lady akiwa na mtoto wake huyu wa kiume, na kaja akasema kwamba Zari the Boss Lady anampenda sana mtoto huyu wa kiume, wanapendana sana. Alafu akamtag pale Zari the Boss Lady akaweka kama emoji ya nyota nyota sana, manyota kama yote, manyota kama yote Juma Lokole. Wewe akaja kusema kwamba mashallah, mama mkwe na mume wangu, asante sana mama mkwe. Mama mkwe wangu kwa kunizalia handsome wangu. Mungu akuweke mama yangu. Hawa ni watu ambao wanatafuta one day waingie kwenye ngome ya Zari the Boss Lady wakawe wake wa hao vijana. Mmoja wapo eza Pinto au Rafael au Lil Q au Nillan, kwa sababu kwamba mama mkwe akiwa na mume wangu, asante sana. Huyu anaitwa Leila Samboni. Leila Samboni, ngoja nikuangalie kwanza upoje kama unafaa. Lakini Leila, mbona unaposti tu watu wa Simba? Wewe picha zako ziko wapi? Wanamposti Wema na timu ya Simba. Wasika raha sana jamani kuzaa mapema. Zari kuzaa mapema ni raha sana kwa kweli. Ona anavyoenjoy maisha na watoto wake, yani ni burudani. Wanasema kwamba amekuza ya amekuwa sasa hivi kwa sababu Pinto ndo ambaye ndo mtoto wa kwanza asifa anatafuta miaka 19. Ameshatimiza miaka 18. Mwaka huu alisherehekea miaka 18, kwa sasa hivi anafukuzia miaka 19. Kwa kisha miaka 19 mara 20, 20 na ngapi, 30 hizo zimeshafika. Muda sio mrefu watoto wanakuwa sana, vijana wanakuwa sana. Unasema kwamba huyo jamani handsome jamani, nampenda bure. Jamani ukiwa na pesa afu kidogo ukiwa na kamuonekano. I say, mbona madada watakuja tu wenyewe. Tafuta pesa wewe kijana. Unasema boy, umekuwa sana kijana sasa hivi. Unasema kwamba ana mahangaiko huyo mzee. Sasa mahangaiko tena imetoka wapi jamani? Sasa Zari kuposti picha ya watoto wake ni mahangaiko jamani kweli. Tumefikia huko. Unasema kwamba huyo msipomjua utadhani ni kibenteni yake jamani. Kama asiyemjua unaweza kahisi labda ni kibenteni. Yeah, of course watu ambao hawana akili. Ukimwona hapo kamshika hivyo unajua, hey, huyu ni Zari ni nani tena huyu jamani? Ana mwanamume mwingine. Zari imekwaje kwaje tena? Wasema pia mimi nazaa watoto watano. Nikishabahatika kuzaa nitazaa watoto watano kama Zari the Boss Lady, halafu ndo nitulie. Ukimwangalia sasa hivi bado ni mdogo, inabidi uzae sasa hivi sasa. Yaani kama unataka kuzaa watoto watano kama Zari, kwa sababu asifa na miaka 41, Tukichukua 41 tukitoa miaka 18 tunapata mtoto alimzaa akiwa na miaka 23. Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza amemzaa na miaka 23. Kwa kama unataka kuwa na watoto watano alafu uendelee ku maintain uzuri wako, basi uzae mapema pia. Kwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili na miaka 16. Kwa hiyo alipofikisha tena miaka 25 akazaa tena mtoto mwingine. Alipofikisha miaka 30 huko sasa akazaa tena mtoto mwingine. Alipofikisha 30 na ngapi akazaa mtoto mwingine, hivyo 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 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo miaka 30 huko akawa amezaa watoto watano wote. Miaka 30 tu mle mle akawa ameshazaa watoto watano wote. Kwa sababu mtoto wa mwisho ana miaka 5 ambao ni Nilan. Nilan ana miaka 5, ukitoa pale inabaki 36. Akiwa na miaka 36 ndo akamzaa Nilan. Miaka 36 akafunga mpaka sasa hivi tunamuona hapo. Miaka 36 ambao akina Kajala au akina nani. Wanasema kwamba pesa anazo, watoto anao, hasa ule msemo wa tajiri na mali zake, maskini watoto wake, tunawekaje sasa kwa boss lady? Jamani, sisi mbona Zari ana kila kitu jamani, Juma Lokole, au unasemaje? Kwamba pesa anayo, watoto anao, ule msemo wa kwamba maskini na watoto wake, tajiri na mali zake, kwa Zari unaingiaje, umekaaje sasa huo kwa mfano? Wanasema kwamba amekuza mashallah, anasema kwamba nilijua tu baba msipitwe, baba usipitwe, usiposti kweli, usimposti Zari the Boss Lady, habari ya mjini kiki. Wanasema kuzaa mapema ni raha sana, unaweza sema ni mtu na kibenteni yake, kumbe ni mtu na mwanae jamani, raha kweli. Wanasema kwamba family kama family, kichwa na mwili tofauti kabisa, uso wa mtoto mwili wa bibi face up. Ise ni hatari. Wanasema kwamba uwi Zari ni moto, wakomeshe wenye roho mbaya. Wewe ni habari nyingine tena mama, wewe ni habari nyingine. Wakomeshe, komesha. Wenye roho mbaya komesha, wanaokuongelea vibaya wakomeshe. Wanasema kwamba Zari jamani ni mzuri, halafu ana watoto wazuri pia, ma handsome boy. Mimi lazima nikaolewe pale kwa Zari the Boss Lady. Anaitwa Aisha Imir, Aisha Amir anakwambia yeye lazima akaolewe kwa Zari the Boss Lady. Haya, kila la heri dada Aisha, nenda kaolewe pale. Mungu akijalia upate na watoto pia. Mungu akijalia kila kitu kifanikiwe, na Mungu akulinde zaidi. Unasema kwamba kwa simulizi tamu, basi ni cheki mimi kwa simulizi tamu, njoo kwangu uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye endapo Jah akibless tena.